Kuna huyu dada alikuwa anapitia mateso mazito kweli kwenye hili jumba la kifahari. Na huyu bishangazi alimuuliza swali, unapikaje hivi chakula? Lakini nilipika sahi, kamwagia juisi pale. We mshenzi nini? Yaani mimi nakuuliza unaanza kuniambia umepika sahi? Jibu nilichokuuliza. We mpumbavu nini? Na ni kashetani tu. Na ndio maana nishazungumza kwamba ni lazima ujichenge kwenye nyumba yangu. Sihitaji kuishi na maskini, sihitaji kuishi na wapumbavu kama wewe. Huyu dada bana, utoka uamini, ni mfanyakazi kwenye hii nyumba, lakini ni mfanyakazi ambaye amefanya kazi kwa muda mrefu kweli, tangu akiwa mtoto mdogo. Lakini huyu bishangazi amekuwa akimtesa kweli. Huyu mdingi alikuwa hapendi kitu ambacho kinaendelea, lakini watoto wake wengine wote walikuwa upande wa mama yake. Lakini mdingi alikuwa ni kitu ambacho hakipendi, hapendi kumuona huyu bishangazi akiwa anamtesa yule bidada. Na yule bidada anakwenda kwa jina la Kamila. Mimi ndo mama mwenye nyumba, mimi ndo naamua nini ambacho nifanye, na mimi ndo controller humu ndani. Najua ni chakula gani ambacho kinatakiwa. Anapikaje chakula alafu mwisho wa siku anazidisha mchuzi? Mchuzi ni kitu cha kuzidisha. Jamani mke wangu, nini ambacho nakizungumza? Unasemaje kwani? Unasemaje? Unamtetea huyu kikalagosi? Au ni mtoto wako, si ndio? Au ni mtoto wako wa nje? Huyu bishangazi alikuwa ni mkali vibaya mno. Alikuwa anamfokea mpaka mume wake. Hajali wala nini. Eti kisa mfanyakazi kazidisha mchuzi kidogo tu. Mdingi alikuwa hapendi kitu ambacho mke wake anakifanya. Alichokifanya ikabidi aweze kunyenyuka na akawa anajichenga. Hii ni familia ambayo ina watoto watatu na wote ni wa kike, na yule wa nne ni mfanyakazi ambaye ameishi kwa muda mrefu kwenye hii familia. Ni kama mwanafamilia tu, kwa sababu ameanza kuishi hapa tangu akiwa mtoto mdogo. Na huyu bidada akamfuata, alikuja na kumtia moyo, wala usijali. Lakini mtoto wa kike alikuwa akilia, hapana, hutaki kulia jamani, hutaki kufanya hivyo, njoo nikusaidie kuosha na vyombo. Amna, no problem, wala usijali, kila kitu ni sawa tu, amna, njoo nikusaidie bana. Lakini bidada alikuwa hahitaji msaada, lakini no way, bidada Sheila ilibidi aweze kumsaidia huyu mtoto wa kike ambaye anakwenda kwa jina la Kamila, kwa sababu ni binti ambaye anateswa, anapitia mazito. Yule madha anamtesa eti. Na dude letu linakwenda kwa jina la bosi ambaye anamtesa mfanyakazi ni kiazi tu. Najua bado hujasubscribe YouTube channel yangu, tafadhali naomba ufanye hivyo. Hakuna sehemu yoyote ambayo unaweza ukapata picha zangu zaidi ya hapa. Tafadhali subscribe YouTube channel yangu kwa sababu hii ni channel yangu mpya. Sihitaji lawama kutoka kwa yoyote kwamba eti sijui sipati movie zako. Subscribe hii channel ili mradi uwe ni mtu wa kwanza kuweza kupata kila movie ambayo nitaidondosha kwenye hii channel. Basi bana, siku leo tunakutana na huyu mshikaji. Huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Williams. Mdogo mdogo mwamba, kuna sehemu alikuwa akielekea. Utoka uamini, huyu mshikaji alikuwa anakuja kwenye hii familia. Na huyu mshikaji katoka Marekani, alikuwa akisoma huko, ni mtoto wa kitajiri vibaya mno. Kwao ni mafogo. Unaelewa, ni matajiri, yani ni madosi kinoma noma. Huyu mshikaji ni bilionea mbaya mbovu. Mshikaji akawa anamkaribisha na Martha alitimba, alifurahi kweli kumuona mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la William, kwa sababu mwamba utoka uamini, yeye na hii familia ni family friend, yani wazazi wake pamoja na wao madingi ni marafiki. Na hiyo zamani walipangaga kwamba mshikaji atakuja kuoa kwenye hii familia. Na mabinti wawili wakatimba, bidada ambaye anaitwa Nicole pamoja na Diana, walikuwa happy kweli kumuona mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Williams. Oh, wewe ndo Diana? Ndiyo, ndo mimi. Yes, ndo yeye. Amekuwa kweli huyu. Jamani, ni kitambo kweli sijaona. Ghafla mshikaji kuna mrembo akamuona. Yule dada mfanyakazi wa ndani. Mshikaji akawa anamuuliza, na wewe ni nani? Lakini yule bidada ambaye anakwenda kwa jina la Kamila hakuweza kujibu chochote. Na hao mabinti wawili wakawa wanajichenga baada ya kuona mshikaji hana shobo nao kabisa. Yeye muda wote alikuwa anatamani kuongea nao binti ambaye anakwenda kwa jina la Kamila. Vipi, huyu binti ni nani? Martha akasema anakuja dakika moja. Basi Martha mdogo mdogo akawa anajichenga na kwenda kuwafuata mabinti zake. Mdogo mdogo mshikaji yeye akaendelea kupiga story na huyu mdingi. Mabinti walifika chumbani wakiwa na hasira kinoma noma. Kashenzi tu aka. Yaani sisi tunakasemesha tunakashobokea kanatuona tuna shobo. Jamani, nini ambacho mnakifanya? Kwa nini mnaondoka? Mtu mwenyewe tunamsemesha alafu yuko busy anaanza kuangalia kifanya kazi. Ndiyo sijapenda. Amna, nadhani kulingana na mavazi yenu. Vaeni mavazi mazuri alafu mje. Mavazi gani mazuri? Mavazi ya heshima. Yaani maybe anapenda kumuona mtu akiwa amevaa kiheshima. Vaeni kiheshima alafu mje pale. Maybe anaweza akawapenda. So mnakaa ovyo ovyo bana. Kama nilivyowaambia, zingatieni. Lakini mama kivipi? Ndio hivyo.
Inabidi mbadilishe ya mavazi yenu, wala hakuna shida, tutafanya hivyo. Basi utoka uamini kwamba hao mabinti wawili ikabidi waweze kufanya kama ambavyo madhao alikuwa amewaambia kwamba inabidi waweze kubadilisha nguo, wavae vizuri, wavae chikopa. Huko mshikaji alikuwa akiendelea kupiga zake story na huyu mdingi. Kuna story nyingi kweli alikuwa akipiga hapa. Mabinti muda si mrefu wakatimba eti ndo wamebadilika, lakini bado walikuwa wamevaa nguo ambazo zilikuwa ni nguo ambazo fupi kinoma noma, yani kama vile wanaenda klabu. Mshikaji akasema basi nadhani time ya mimi kuondoka sasa, inabidi niwahi nyumbani. Mabinti wanamshobokea, lakini mshikaji yuko busy, inabidi niondoke. Basi mabinti zangu msindikizeni jamani mwenzenu. Amna, wala msijali, naweza kwenda mwenyewe. Amna, mimi nitakusindikiza, nitakueskoti. Mdingi akamwambia basi hakuna shida, mimi nikutakie tu safari njema, utawasalimia nyumbani. Mshikaji akasema hakuna shida, no problem. Basi akawa anamwaga madha mdogo mdogo, mshikaji akawa anaondoka mwenyewe, lakini mabinti hawakupenda hata kidogo, sababu mshikaji hawapi chance hata kidogo, yani hawapi nafasi hata kidogo. Cheki walivyovaa, yani wamevaa kama vile wanaelekea klabu, kumbe ndo wako hapa hapa maskani. Hawa mabinti bana, kizazi cha watoto wa 2000. Basi bana, mshikaji mdogo mdogo akawa anatoka zake kwa sababu ya kuweza kurudi zake maskani, lakini ile anageuka namuona mrembo hapa, yule bidada ambaye anakwenda kwa jina la Kamila. Huyo ndo mwanamke ambaye mshikaji yeye kampenda. Basi mshikaji akamsaidia bidada kuweza kufunga maji pale. Mambo vipi mrembo? Salama kabisa. Mimi kwa majina nakwenda kwa jina la William, sijui unaitwa nani? Hapana mkuu, haina haja ya kujua chochote, hapana, wala usijali. Hamna, mimi sitaki kuongea na wewe kabisa. Madam akija hapa ni tatizo, hamna, wala usijali. Hamna jamani, usifanye hivyo. Bidada utoka uamini kwamba akawa anajichenga kwa sababu hakuhitaji kabisa kuweza kupiga story na mshikaji. Kwa maana hiyo hata maji yako hutaki kubeba. Basi bidada ikabidi aweze kurudi kuchukua maji. Tafadhali naomba uondoke bana, kama hutaki kuondoka basi mimi naondoka, sitaki hata maji yenyewe. Mshikaji kabaki anashangaa, kwa nini? Unajua bana, wanaume kadri tunavyozidi kukataliwa ndo kadri tunavyozidi kumpenda mtu. Mshikaji akajikuta kama vile anazidi kumpenda bidada ambaye anakwenda kwa jina la Kamila, na alikuja kumwambia kila kitu rafiki yake. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba guy umempenda mdada wa kazi, yaani watoto wote wa yule mshua hujawapenda alafu umeenda kumpenda mfanyakazi wa ndani? Of course ni mwanamke ambaye namuona kabisa kwamba ana kitu, na hata nilipomuona kwa mara ya kwanza moyo wangu ulishtuka, nilijikuta nimempenda. Rafiki yake kabaki anashangaa kwa sababu mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la William kajikuta amempenda mwanamke ambaye ni dada wa kazi, alafu wale mabinti wengine eti hajampenda hata mmoja. Ndio hivyo bana, mapenzi bana hayachagui eti sijui mtu ana pesa, sijui tajiri, sijui mrembo, sijui anajiremba, sijui nini. Hapana, kila mtu ana kitu ambacho anakiangalia kutoka kwa mtu ili mradi aweze kumpenda. Ndio hivyo bana, mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Williams kampenda bidada ambaye anakwenda kwa jina la Kamila, ijapokuwa ni dada wa kazi na ni mdada ambaye anateseka kweli kwenye ile familia, kwa sababu yule madha amekuwa ni mkali yeye pamoja na watoto zake. Mshikaji basi siku ya leo alitimba mpaka kwenye hii familia na alikuja na mazawadi kama yote. Nimeleta zawadi kwa sababu ya watu wawili. Oh jamani, wao, hii ni kwa ajili yako, asante jamani, asante. Na hii hapa ni kwa ajili ya huyu binti. Madha kabaki anashangaa, tafadhali naomba upokee zawadi yako. Kaweke juice kule bana, uje upokee zawadi, wala usijali, wala usimkaripie, wala usijali. Weka juice hapo uje uchukue zawadi yako. Basi bidada kaweka juice pale taratibu, akawa anapokea zawadi kwa heshima kubwa ambayo alikuwa ameletewa na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la William Mwarafu. Akawa anajichenga zake, karibu kae mwanangu hapa. Basi mshikaji akawa anakaa. Hiki ambacho kinaendelea, mshikaji kumpatia yule bidada zawadi, huyu madha alikuwa hajapenda hata kidogo, yani alikuwa hajalikubali hata kidogo. Wakati mwingine bidada alikuwa akisafisha, utoka uamini kwamba madha kampiga kofi pale, wewe mshenzi mkubwa mpumbavu wewe, hivi una akili timamu? Ile zawadi iko wapi? Yaani wewe kumbe ndo plani zako, si ndio? Yaani plani zako uwanyang'anye mabinti zangu mwanaume, si ndio? Hapana, yule ni mkwe wangu, yule inabidi aweze kuoa moja kati ya watoto wangu. Nitakukata viganja mpumbavu mkubwa wewe. Tena kailete ile zawadi sasa hivi, kwa sababu sio zawadi ambayo inakustahili. Maskini kama wewe huwezi ukapewa zawadi na mtoto wa tajiri kama yule, mtoto wa bilionea mpumbavu mkubwa wewe, usiyekuwa na mbele wala nyuma. Nyinyi ndio ambao Idi Amin alikuwa anawakamata na kuwatupia baharini, washenzi wakubwa nyinyi. Wewe ni mpumbavu, wewe ni kambwa tu, wewe ni kamaskini kamoja. Kalete ile zawadi. Ushaiona wapi mbwa maskini anapewa zawadi nzuri kama zile? Shenzi na chenye kinapokea. Shenzi ni mpumbavu wewe. Yaani mkwe wangu mimi kijana inabidi aweze kuoa mwanangu, alafu unaanza kuleta shobo. Utakuja nikukata viganja mshenzi mkubwa. Madha kamnyang'anya ile zawadi. Madha ni katili, ni ana roho mbaya, ni nyang'au, ni zaidi ya Osama bin Laden. Madha alikuwa ni nyang'au vibaya mno. Hata siku moja usije ukajaribu kuweka ukaribu na yule kijana, utakuja nikung'oe meno. Bidada ni huzuni eti, alikuwa akipata huzuni, anasikinika eti.
Analia utoka uamini. Bishangazi ya kukoma leo alikuja kumpa onyo kwamba siku ya leo hakuna kutoka wala nini, na bishangazi akamwambia nitakufungia humu ndani, sihitaji kusikia kelele nywinywi wala nywinywinywi. Hakuna kutoka humu. We mpumbavu nini? Unajua kwa nini hakuna kutoka? Ni kwa sababu siku leo mshikaji ambaye anaitwa William anakuja hapa. Bishangazi alikuwa akitoka akiwa na hasira vibaya mno. Lakini mama, unachokifanya unakosea. Nani anakosea? Ushaiona wapi mama anakosea? We mpumbavu nini? Huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ugo alikuwa kidogo ana huruma, lakini umadha hakuna kitu ambacho anakielewa. Alikuwa akimuomba mama yake amfungulie bidada ambaye anaitwa Camila. Sio vizuri kumfungia. Wewe mtoto ni mshenzi nini? Ndakugonga na hili lapa. Nisogelee. Wewe mshenzi nini? Unataka funguo ukamfungulie huyo mshenzi. Hakuna kutoka huyo mpumbavu, na akae kwenye hicho chumba chake. Anataka kuniharibia ndoa za wanangu, mpumbavu mshenzi wewe. Lakini huyu bidada Ugo alikuwa hapendi namna ambavyo madhake amekuwa akimtesa bidada ambaye anakwenda kwa jina la Camila. Kama bahati nzuri alikuja kukutana na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la William. Vipi? Kama kawa fresh. Siku ya jana nimekuja nyumbani kwenu, nilikuwa na shida na yule Camila sijamkuta. Martha kaniambia kwamba amerudi kijijini. Bila akasema hapana, kwamba hajarudi kijijini. Ndiyo, mama kamfungia na amwambia hakuna kutoka. Mbona hilo tatizo, hilo shida. Basi kama utojali, nilikuwa naomba uweze kunipatia namba yako ya simu, alafu nitakupigia utampatia niweze kuongea naye. Mshikaji aliweza kurahisisha hivyo, kamwomba bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ugo namba yake ya simu ili mradi ikifika night aweze kumpigia simu ili mradi aweze kuongea na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Camila, kwa sababu huyu bidada ambaye anaitwa Ugo kamwelekeza mshikaji kila kitu kwamba Camila amefungiwa ndani na haruhusiwi kabisa kuweza kutoka, na yule bidada ambaye anaitwa Camila anaga simu kabisa, na ndio maana mshikaji kachukua namba ya udada. Basi bana, ilipofika mida ya kijioni jioni, basi bidada alimpatia mtoto wa kike simu, na mtoto wa kike akaongea na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la William. Zilikuwa ni stori nyingi kweli, stori za mahaba hivi, si unajua tena. Na mshikaji akawa anamuomba bidada siku kesho aweze kutoka, lakini bidada alikuwa akigoma kwa sababu hawezi kupata hiyo permission ya kuweza kutoka kwenye hii nyumba pamoja na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la William. Na pia alikuwa akimuomba mshikaji aweze kumwacha asimfuatilie sana kwa sababu hii inamletea madhara. Lakini unadhani mshikaji ataacha kumfuata mtoto wa kike? Mwomba aweze kufanya hivyo. Ila bidada alikuwa akimwambia kwamba kiukweli unanitia kwenye wakati mgumu eti, kwa sababu hili linaweza likaniletea shida kwa madam eti. Basi bana, baada ya kuweza kupiga stori mbili tatu, ilikuwa ni furaha kubwa kweli kwa huyu bidada. Basi mtoto wa kike ambaye anaitwa Ugo kamfuata. Asante. Vipi, unafurahi? Ndiyo, nafurahi kikweli, asante sana, nimefurahi. Wala usijali, kuwa na amani tu, ila kikweli naogopa. Vipi, niambie, unampenda sana eh? Mimi na imani kabisa utakuwa unampenda. Unampenda eh? Kabidada kana, wewe unampenda. Ni kweli nampenda. Ni kweli bana. Bidada ambaye anakwenda kwa jina la Camila naye kampenda mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Williams. Lakini shida na kipingamizi ni yule bishangazi. Bishangazi mwenye roho zake mbaya. Bidada alikuwa na furaha kubwa kina manoma. Na siku ya leo utoka uamini mwamba alitimba mpaka maskani, na utoka uamini kilichomleta hapa ni bidada ambaye anakwenda kwa jina la Camila. Basi kamsalimia mdingi pale na akawa anamwambia, da, kiukweli mimi sijaja kukaa hapa, kuna kitu ambacho kimenileta. Nimekuja hapa kwa sababu ya Camila. Nilikuwa naomba niweze kutoka naye kidogo, walau nimpeleke sehemu tukabadilishane. Dingi akawa anacheka, akajua tu kabisa kwamba mshikaji kampenda bidada ambaye anakwenda kwa jina la Camila. Wala usijali, hiyo nafasi ni yako. Kweli bana, mshikaji alipewa nafasi ya kuweza kutoka na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Camila, tena kwa ruksa ya Mdingi. Mdingi alimruhusu mshikaji aweze kutoka na huyu mtoto wa kike, na Mumba alikuwa happy kweli. Na siku ya leo mshikaji ndio alipata nafasi ya kuweza kumweleza mtoto wa kike hisia zake kwamba anampenda, na mtoto wa kike hakuwa na kipingamizi kwa sababu hata yeye anampenda kweli mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Williams. Basi bana, ilipofika kimida fulani hivi cha jioni, mshikaji akawa anamrudisha mtoto wa kike mpaka maskani yao, na mshikaji anamfungulia mlango wa gari kama princess vile. Bidada anajisikia happy kwa sababu haya maisha hajawahi kuyaishi kabla, hajawahi kuaga na mchumba. Kamsalimia mdingi pale, akawa na zamani na nimemleta, mimi ndo naenda nyumbani. Kijana, nakuaminia, kamua kitumbua kile kijana. Mdingi ni kwamba ana bless tu. Huku kwa madha alikuwa akiandaa manjuma tea.
Anabaki anashangaa, kwa ulitoka nje wewe mpumbavu, njoo hapa. Yaani ulitoka nje, alafu umevaaje hivyo? Kwa nini umependeza? Kwa nini umevaa hivyo? Kwa nini unanukia? Alafu naona kifua chako nje nje. Ulikuwa umetoka na mwanaume, si ndio? Ulikuwa umetoka na mwanaume mpumbavu. Na nani kakupa ruksa ya kupendeza? Nani kakupa ruksa ya kujipaka makeup? Nani kakupa ruksa ya kunukia kwenye nyumba yangu, mpumbavu mkubwa mshenzi wewe? Maskini kama wewe, hutaki kunukia. Shida nini? Kichikichi kishenzi, cheki kinavyonukia, cheki kilivyopendeza. Kwani shida iko wapi huyu mtoto akipendeza? Shida ipo. Huyu ni mfanyakazi na ni maskini tu, mbwa mmoja. Ah, jamani, unakosea. Mimi ndo niliyemnunulia kila kitu ambacho nakiona hapa amekitumia. Kumbe ndo tabia yako. Yaani mimi nakaa kuweza kumtengeneza huyu binti tabia njema, sio binti mbaya. Wewe ndo unamfundisha, unamfanya atoke na wanaume, si ndio? Unampeleka katafunwe vitumbua freshi na atakuja kukuletea mimba, mshenzi mkubwa huyu. Utakuja ushangae dunia nzima ikucheke Martha alikuwa maneno yanamtoka vibaya mno. Na siku leo utakaoamini kwamba Martha kaingia chumbani kwa bidada akiwa ananyata, kamchapa maji, bidada kashtuka. Gauni lile lilikuwa wapi pumbavu mshenzi mkubwa wewe, unavaje unapendeza? Hutoka uamini ni kwamba Bishangazi ikabidi aanze kulichanachana na kulikatakata lile gauni. Kalikatakata eti, kalichanachana. Ehe, na vingine vikwapi? Nipe kila kitu. Mshenzi mkubwa, haustahili kuwa na chochote. Hutoka uamini bidada alitimba. Kwa ndicho unamfanyia, si ndio? Endelea kumfanyia, mkatekate na huo mkasi. Nitarekodi kila kitu, nitamtumia Mange na miradi yayo, wakikuposti dunia nzima ikujua ukatili ambao unamfanyia ubinti. Mimi mamako, yaani unataka kunidhalilisha mamako, si ndio? Kwenye mitandao ya kijamii. Kisa hichi kimwanamke kipumbavu kishenzi tu hichi. Pumbavu. Alafu Martha akawa anajichenga. Alikuwa akihitaji kuweza kukatakata nguo zote za bidada na kuweza kumkatakata hata yeye ngozi yake. Bidada alikuwa akilaumu, nimemkosea nini mimi huyu mama? Kipi ambacho nimemkosea? Ni kipi kikubwa ambacho nimemkosea mpaka ananitenda haya yote eti? Bidada alikuwa ni huzuni. Ni watu wengi kweli wamekuwa wakitamani kuweza kutengeneza pesa kupitia YouTube, lakini changamoto kubwa ambayo watu wengi wamekuwa wakiipitia ni kuweza kukamilisha ile masaa 4000 ili mradi aweze kutengeneza pesa kupitia YouTube. Ni kweli bana, YouTube ni platform ambayo inalipa vizuri kweli, na ni vijana wengi wametajirika, wamekuwa mabilionea kwa kuweza kutengeneza pesa kupitia YouTube. Hata wewe pia unaweza kutengeneza pesa kupitia YouTube, ijapokuwa changamoto kubwa ni kuweza kuyatimiza yale masaa 4000 ili mradi uweze kutengeneza pesa kupitia YouTube. Na siku ya leo nimekuja na ofa kidogo tu, nahitaji kuwasaidia wale wote ambao wanatamani kuweza kutengeneza pesa kupitia YouTube. Wewe nicheki kwa hizo namba 0755660003. Sio bure jamani, kuna kiasi kidogo kweli utachangia ili mradi tuweze kusapoti mchongo. Wewe nicheki WhatsApp kupitia hizo namba, alafu nikusaidie ni namna gani unaweza kupata masaa 4000 ili mradi uweze kutengeneza pesa kupitia YouTube. Basi bana, Mdingi alipata taarifa juu ya kile kitu ambacho Bishangazi alikifanya, kwamba alimchania magauni yule bidada ambaye anakwenda kwa jina la Kamila, na Mdingi alikuwa akimkanya huyo Martha, lakini hakuna kitu ambacho Martha anakielewa. Anajiona yuko sahihi kwa kila kitu ambacho anakifanya, anajiona yuko sahihi namna ambavyo anamtesa yule binti, lakini hayuko sahihi kabisa. Mdingi alikuwa akiweza kumkanya kama mke wake, lakini hakuna kitu ambacho Bishangazi anakielewa. Yeye anachojiona yuko sahihi kwa kila kitu ambacho anakifanya. Jamani, watu wenye roho ya kishetani waga wajijui na kujiona kama wana roho ya kishetani, wanafanyaga mabaya tu. Kumbe babake Martha alikuwa ni mkali kabisa. Najua ninachokifanya, una lolote ambalo hapana, unakosea unachokifanya. Yule ni kama binti yako tu, tumemlea tangu akiwa mtoto mdogo, lakini hata siku moja haujawahi kuwa mwema kwake. Huo ni ushetani, na ndio maana Genius anasema mabosi wenye roho mbaya ni vinyesi, na wewe ni kinyesi tu, ni kiazi tu. Kwenda pumbavu nini, tokana na nani unaniambia mimi kiazi? Mimi kiazi. Najua ninachokifanya, kila kitu ninachokifanya kipo sahihi. Na utoka uamini kwamba ilipofika jioni kiusiku fulani, huyu Martha pamoja na watoto wake wawili walimfukuza bidada ambaye anakwenda kwa jina la Kamila. Bidada alijaribu kuweza kumuita Mdingi, lakini utoka uamini Mdingi alikuwa amepewa madawa pamoja na yule bidada ambaye anaitwa Ugo, walale ili mradi waweze kumfukuza mtoto wa kike usiku wa manane, hao wawili wasijue. Walilala fofofo, walikuwa wamepewa madawa. Hao wanacheka, ni nyumba nzima wanaitawala, hakuna mtu wa kuingilia kitu ambacho anakifanya. Huyu bidada ambaye anaitwa Nicole pamoja na Diana Pamoja na mamake ni wana roho chafu. Asubuhi ilipofika, Mdingi alipata taarifa kwamba bidada ambaye anakwenda kwa jina la Kamila ametoroka. Mdingi hakuamini kwamba Kamila anaweza kufanya hivyo. Alijaribu kuweza kupiga simu nyumbani kwa kina Kamila, lakini akakuta kimya. Akampigia mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Williams, maybe atakuwa yupo kwa Williams, lakini kimya. Unadhani atakuwa wapi dadi? Kikweli naogopa mimi na sina imani kama kweli ametoroka, lazima wamemtimua. Mdingi alipagawa, alichanganyikiwa kinoma noma. Hii haiwezekani, Kamila hawezi kutoroka kabisa. Kwa nini asitoroke? Hawezi kutoroka. Naombeni mzungumze vizuri. Nini ambacho kimetokea jana usiku? Yaani kivipi? Kwa nini uniulize mimi hivyo? Kwa nini uniulize mimi kwamba mimi ndo itakuwa labda nimemtorosha yule mtoto? Kwa katika vitu vyote ambavyo umevifikiria, umeona mimi naweza nikamtorosha yule mpumbavu, si ndio? Nimpeleke wapi maskini yule? Kwenda mwana kwenda zake, mshenzi mkubwa yule asiyekuwa na haya, mbwa maskini yule. Simtaki kabisa kwenye nyumba yangu. Mimi mabinti ambao wanatoroka mimi siwahitaji kabisa. Na yule nilikwambia kwamba ipo siku moja atakuja kuletea mimba, lakini mama hapana, unakosea. Hivyo kibinti una akili wewe? Yaani nimekuweka tumboni miezi 9 alafu unaanza kunipinga. We mshenzi nini? Ningeamua kukubana wewe unadhani ungezaliwa? We pumbavu nini wewe? Kitoto chenyewe sijui nilibadilishiwa. Wewe nina uhakika lazima nilibadilishiwa pale hospitali. Lazima walinibadilishia. Siwezi nikawa na mtoto ambaye ananipinga kila siku. Lakini kama mama unakosea tusiseme. Tunasema bana, unachokifanya unazingua. Sikia nikwambia kitu kimoja. Mimi sihitaji kuhusika kabisa kwenye maisha zenu. Wewe ni mshenzi tu mtoto. Pumbavu nini wewe? Yaani mamako anazungumza naona nipandishia masauti. Shenzi wewe na babako wote wapumbavu wote jamii moja wa shenzi wewe. Wewe itakuwa sio kitoto changu nilibadilishiwa. Huyu madha alikuwa na maneno machafu vibaya mno. Na mshikaji alikuja kutimba hapa. Akawa anamuulizia Mdingi maybe ni wapi ambako anaweza akampata bidada ambaye anakwenda kwa jina la Kamila, kwa sababu haieleweki mtoto wa kike yuko wapi. Lakini naye Mdingi ajui ni wapi ambako anaweza kumpata mtoto wa kike. Ni kwamba ni kila mtu alikuwa amepagawa. Mshikaji kapagawa, Mdingi kapagawa, kila mtu kapagawa, hakuna mtu ambaye anajua ni wapi ambako Kamila yupo. Ikabidi waje kuzungumza na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ugo aweze kuelekeza ni wapi ambako mtoto wa kike ambako anaweza akawa yupo. Lakini huyu bidada naye alikuwa ajui ni wapi ambako Kamila atakuwa yupo. Kikweli ilikuwa ni huzuni, ila alikuwa na mashaka kwamba unajua siku ambayo Kamila alitoroka ni siku ambayo tulilala sana, na hisi kuna kitu ambacho mama na wadogo zangu waliweza kukifanya mpaka ikawa hivyo. Huko upande wa pili utoka uamini, Kamila alikuwa hapa, ni mtu ambaye analala pembezoni ya duka. Jamani, amekosa sehemu ya kulala. Na yule mwenye duka alitimba, akawa anamwamsha, wewe amka hapo, nini ambacho unakifanya kwenye duka la watu? Na wewe nyinyi ndio wachawi mnawanga, si ndio? Unafanya nini? Basi bidada akawa anajitetea, tafadhali naondoka, naondoka, jichenge hapo wewe mshenzi nini, kwenda huko mwana kwenda. Bidada utoka uamini, ana hata shilingi 100. Anachokifanya ni kuombaomba tu, tafadhali naomba unisaidie chochote kitu. Lakini bidada wakati yuko mitaa hii, mshikaji alimuona bana, na mwamba alifurahi kweli kumuona bidada ambaye anakwenda kwa jina la Kamila, na alimkumbatia kwa furaha kubwa kweli. Basi mshikaji alichokifanya ikabidi aweze kumchukua mtoto wa kike. Ilikuwa ni kama bahati tu, mshikaji alikuwa akipita mitaa hii kamuona bidada ambaye anakwenda kwa jina la Kamila, na alimleta mpaka maskani, na bidada aliongea ukweli wote. Wewe ni kaongo, wewe ni kaongo tena ni kazandiki. Utu maskini, kwa nini tunapenda kuongea uongo? Tulia wewe, mwacha aongee. Kwa asiseme ukweli wako, asiseme juu ya machafu ambayo unayafanya. Hivyo ni mtu wa namna gani? Mbona ni zaidi ya shetani? Mbona shetani atakuwa anakuja kuadhima dhambi kwako kulingana na vitu ambavyo unavifanya? Wewe ni kwa shetani, wewe unatakiwa mke wa shetani, mke wa Lucifer. Na ukiendelea kufanya upumbavu ninakuahidi kwamba nitakutimua. Tutaachana hata kama tumezeeka, mshenzi mkubwa. Mdingi alikuwa amekasirika vibaya mno juu ya kitu ambacho Umadha alikuwa anakifanya. Lakini Umadha cheki alivyokuwa, unajua bana, ukiwa na roho mbaya hata sura inakuwa mbaya. Yaani ukishakuwa na roho mbaya huwezi kuwa na sura nzuri hata siku moja. Yaani kama unanisikiliza kwa makini, fuatilia watu wote wenye roho mbaya. Uje kukuta mtu mwenye roho mbaya na sura nzuri. Hata kama alikuwa na sura nzuri lazima iwe mbaya. Pia Mdingi akawa anamshukuru mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Williams. Asante sana kwa kuweza kumrudisha huyu binti hapa. Mshikaji akasema hakuna shida, basi ngoja mimi niwaache kidogo, niwaache. Basi mshikaji mdogo mdogo akawa anajichenga, lakini Mdingi alikuwa akimtazama mke wake kwa jicho la kinyong'ao, jicho la kikatili, jicho la hamu na ng'ata.
Basi bana, leo bana tunamwona mshikaji alikuwa na yule rafiki yake ambaye anakwenda kwa jina la Asheri. Kama nilivyokuambia, ni marafiki ambao wanapendana kinoma noma. Na mshikaji alikuwa akimhusisha rafiki yake kwamba kwa sasa hivi anahitaji kuweza kumuoa mazima bidada ambaye anakwenda kwa jina la Kamila. Yani anahitaji kumuoa aweze kumfanya kama mke wake. Yani mazima mazima. Na siku ya leo ndio ilikuwa siku ya mshikaji kuja kuweza kutoa mahari hapa nyumbani kwa kina bidada ambaye anakwenda kwa jina la Kamila. Unajua bidada ni yatima na ameishi kwenye hii nyumba, walimchukua kwa sababu ya kuweza kumlea. Lakini licha ya haya yote ni kwamba alikuwa akikaa kama vile mdada wa kazi, lakini ni yatima kwa sababu hii familia ndio ilikuwa familia ambayo ilikuwa imejitolea kuweza kumlelea. Kwa mshikaji kwa mfano akihitaji kuweza kumwoa dada, ni lazima aje kuzungumza na hii familia, na ndio maana hata bidada alivyofukuzwa hapa alikuwa hana kwao, ikabidi aanze kulalalala mitaani. Ndio hivyo, hayo ndo maisha yake. Basi bana, mtoto wa kike amchukua huyu hapa bidada ambaye anaitwa Ugo, ndo amekuwa akimsupport mtoto wa kike kila leo kuweza kuhakikisha kwamba anakuwa na maisha bora na maisha safi. Mshikaji alikuwa tayari amesha timba. Dada haamini. Njoo hapa bana, kaa karibu na mwenzio. Wewe, mino. Kabidada ni kana cheka cheka eti. Ni mwanaume ambaye kanampenda kweli mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la William. Na mwamba ndio usiseme anampenda kweli mtoto wa kike. Kiukweli nakupenda sana. Na bidada alikuwa hajajua kwamba mshikaji nini ambacho kimemleta. Alijua maybe mshikaji kaja kumsalimia tu nini nini. Lakini mshikaji hapana, hajaja kumsalimia peke yake. Mwamba alikuwa amekuja na bonge la surprise. Kiukweli wewe ndo malaika ambaye unakuja kwenye njozi zangu kila nilalapo. Wewe ndo mwanamke ambaye pekee unasafisha macho yangu nikuonapo. Nakupenda sana we mtoto, na kama utojali tafadhali unaweza kuwa mke wangu. Oh, yeah. Unadhani mtoto wa kike atagoma? Bidada akasema yes, kasema yuko tayari bana. Makumbato ndo kitu ambacho kiliendelea pale. Unaambiwa hivi, siku yako njema, siku yako nzuri, heri yako ni maumivu kwa maadui. Yani furaha yako kwa maadui ni maumivu. Bishangazi alikuwa akihisi maumivu eti kumwona bidada kavishwa pete, sasa hivi ndo anaenda kuwa mke wa mshikaji. Lakini pia ndo aligundua kwamba yeye ni kashetani, yeye ni kakizabina zabina tu, kapuzi kamoja. Akawa na wazumu watu wote wana furaha na wote wanamtenga na wote hawampendi. Unajua bana, ukiwa na roho mbaya hamna mtu ambaye anaweza kukupenda, kila mtu atakutenga. Bishangazi aligundua makosa yake na akagundua kwamba sio muda tena wa kuendelea kuwa mke wa shetani, hawezi kuendelea kuwa mtu mwenye roho mbaya. Akawa anamwambia bidada, tafadhali naomba unisamee, nisamee kwa kila kitu ambacho nimekufanyia. Alafu Bishangazi akawa anamkumbatia bidada pale. Bidada aliamua kusamee bana. Unajua bana, ukisamee unakuwa na amani. Ukihitaji kuwa na furaha kwenye maisha yako, make sure kwamba unawasamehe watu wote uliowakosea. Bidada aliamua kumsamehe Bishangazi na kila kitu kikaishia hapo. Alikuja kuona na mshikaji na alikuja kuzaa watoto mchele, na mtoto wa kwanza huwa akamuita Genius. Huwa nalipenda jina langu hibalabala. Mimi ni Genius sauti ya nang'ata, Genius sauti ya Simba.